Mambo vipi mtazamaji wa Ami Vibe? Bwana, leo nimezungukia maeneo ambayo kuna sherehe fulani hivi ambayo inaitwa Fresh Mind. Na hii sherehe bwana inafanyika kila Ijumaa mosi. So leo nipo hapa tunafanya DRIPCHEK, nitafanya na watu wengi, so nikaona kwamba sio mbaya nikusogezee moja ya watu wakali sana, kikundi cha Afand Piano. Nipo nao hapa na kikubwa zaidi ambacho tutakachokifanya ni kwamba tunafanya DRIPCHEK ili uelewe kwamba wakiwa wanaenda kwenye sherehe uwaga ni watu wa design gani na uwaga wanatupia nini. Bwana, mambo anasemaje?
Kama kawa ndugu yangu.
Mzima, harakati zinaenda.
Shwari. Mdogo mdogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho unaweza kumwambia mtu ambaye anakuona sasa hivi?
Cha kuambia kwamba tupendane.
Okay.
Tupendane, upendo ni wa bure.
Okay.
Chuki za kibinafsi so hazijakaa vizuri kwa kivile, manake tumekuja leo kwa maeneo kama na haya, tunapoa, tunasherekea, hatuna nongo wa mtu.
Okay. Okay.
Yeah, so tunasherekea hichi kidogo tunachokipata, tuna support wale watafutaji ambao wanakuja kuwekeza kitu kama na hivi.
Okay.
Hivyo ni maisha yanaendelea.
Sawa, kwa mtu ambaye anataka ajue zaidi, hii sherehe inaitwaje hii? Kwa sababu nimeona mastani wengi na watu ambao wanajielewa ambao wana kipato kidogo.
Hii hapa japo jina haijakaa vizuri, lakini na imani inaitwa Refresh Mind, eh?
Okay.
Refresh Mind ya ni hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Bwana, kitu ambacho tunataka kufanya hapa ni DRIPCHEK. Tunataka tujue yani mavazi yako kwa ujumla kama umetupia shilingi ngapi wewe kama
Ndio hivyo. Ni vizuri.
Tunaanza kwenye kiatu afu tunapandisha. Okay.
Hii hapa ni kiatu cha tope, nimetembea nacho kwa sababu ya tope.
Okay.
Hichi kinagharimu 15,000 tu.
Okay.
Naam.
15,000. Pensi fulani hivi ya Kinyamwezi imekaa.
Ya pensi hapa kawaida nichukue 75,000.
Okay. 75,000.
75,000 kabisa.
Nyama sana. Pia kuna kitu fulani bomba hivi afu kimekatwa ki design fulani hivi. Kimechukua shilingi ngapi hivi?
Hii hapa nimechukua 8,000.
Okay.
Yeah.
Mabelo fulani.
Mabelo haya kabisa.
Pia kuna nani ndani, singlet ndani.
Singlet hapa nichukue 5,000.
5,000.
Sana.
Okay. Unyamwezi fulani ubaridi umekaa hapo, nimeona cheni kabambe sana.
Hii cheni kidogo ndo ina uwezo kidogo, 85,000.
85,000.
85.
Waoneshe kidogo waone, kwa sababu labda kuna wengi ambao wanaweza kakataa.
Hii 85,000 maana yake haijatoka humu.
Okay.
Yeah, sio hapa yani.
Poa, pamoja na kofia
Kofia 25,000 hapa.
25,000. Afand Piano.
Afand Piano.
Kwa ujumla pia na pia unaweza ukapiga konti yote nzima imekaaje?
Inaweza kama 250,000 kama sijakosea.
Okay. Vizuri sana.
Asante.
Bwana, huyo ni Afand Piano. Pia kuna mnyamwezi mwingine hapa. Oya pepe.
Fresh.
Ubaridi.
Kama kawaida.
Naona kama umepoa.
Nimepoa, si unajua tena tumetoka huko, tushakuja na lizo huko ngambo ya pili.
Bwana, sogea kidogo wakuone watazamaji, wakuone kidogo.
Ndio.
Mnyamwezi fulani. Kwa mtu ambaye anataka kufahamu, akufahamu kama nani?
Afande Milki ama Milki Piano.
Okay.
Ndio.
Kwenye timu moja hiyo.
Kutoka kwenye genge la Afand Piano Gang.
Okay.
Yeah.
Bwana, tunaanza huku juu kwa sababu tumeanza chini, hapo wewe tutaanzia juu kidogo. Kwa mtu ambaye anataka ajue mzula fulani umekaa kibomba sana, umechukua shilingi ngapi?
Hili dude hapa na imani masela wanaelewa. Hivi hapa tunavitoa kwenye, si unajua wale wa ndio wanasemaga wale mamachinga.
Okay.
Hii hapa alichukua 15,000.
15,000. Ndio. Unyamwezi sana.
Ndio.
Pamoja t-shirt fulani hivi imekaa. Shilingi ngapi?
T-shirt hili hapa alichukua ya 22.
22.
Ndio.
Kitu fulani bomba ambacho kimekaa ndani hivi.
Hii hapa 15,000.
15,000.
Ndio.
Pamoja pensi fulani hivi ya Kinyamwezi imekaa.
Pesi 25.
25.
Ndio.
Okay, kiatu pia
Kiatu nacho 15,000.
15,000. Ndio. Kwa ajili ya bwana, kuna mnyamwezi mwingine. Sogea kidogo huko. Bamba sana.
Butamu butamu.
Hii imekaa hii.
Yenyewe
Kwa mtu ambaye anataka ajue hii inaitwaje hii? Mbona kama vile ya Kinyamwezi sana?
Inaitwa bullet proof. Ana hapo tupiga hata bastola mwanangu aingie hapa.
Vizuri sana.
Aingie.
Mwanajeshi.
Mwanajeshi huyu.
Okay.
Yeah.
Bwana, kwa mtu ambaye anataka ajue pia hii inachukua shilingi ngapi?
Hii kusema kweli mpenzi wa Mungu kabisa.
Okay.
Hii imetoka Ulaya huko.
Imetoka Ulaya.
Yenyewe imetoka Ulaya hii.
Manager ameagiza.
Ameagiza kabisa. Wewe pekee si unaona tu hivi.
Aha.
Mwingine nani ushamuona naye tufuate na mimi.
Hapa sijaona, labda wanaweza wakaweka comment kwa kile ambacho wanachokiona.
Ya ndio hivyo. Hii imetoka Ulaya, imeagiza. Ya. Hii bullet mwanangu, ana hapo kipiga bastola ingine kabisa.
Sawa.
Hii ya kizamani sana mwanangu. Najua mimi sipendi kuvaa vitu vya bei bei sana.
Okay.
Ya, navaga kimoja tu cha bei tu kinatosha na kinaridhisha.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo inachukua shilingi ngapi?
Ya, hii t-shirt. Hii hapa 3,000 tu.
3,000.
Ya.
Bwana, watu wa bushi huko wanaeleweka.
Wanaeleweka 3000 mwanangu.
Machinga wamefanya kazi.
Tuseme tunadanganyana, 3000 hii inaenda.
Okay. Kofia fulani hivi imekaa kinyamwezi afu umeiweka nyuma.
Kofia yenyewe hapa imechukua 5000.
5,000.
Mtumba mwanangu.
Ah, vizuri sana. Bwana, huyu mtu ni wa kwetu, huyu mtu wa kwetu kabisa. Pensi fulani ambayo imekaa
Pensa yenyewe hapa nachukua 2000 mwanangu.
2,000. Okay, vizuri sana.
Tuseme ni kweli kabisa 2000 mwanangu. Mwanangu si wanaelewa, wanajua mazingira. Tunasema kweli.
Bwana wa kitaa.
Wa kitaa.
Ibra kiatu fulani hivi ambayo kimekaa lakini kisasa, lakini hivyo hivyo.
Kiatu Kiatu hapa kimechukua 3000 na kenyewe.
Kimechukua shilingi ngapi? 3,000.
3000 kabisa.
Jumla yani tukipiga mahesabu sahihi. Bwana, utapiga mahesabu utaweka kwenye comment. Kwako wewe. Mahesabu sahihi ni kama umetupia shilingi ngapi?
Itakuwa 35,000 hivi.
35,000. Bwana, unyamwezi sana. Huku ni watu ambao wanaeleweka, hawataki stress kwenye maisha. Bwana, kuna mtu mwingine huku kama anajiweka nyuma. Oya bebe.
Poa.
Unyamwezi.
Unyama.
Kwa mtu ambaye anataka akujue sasa, anataka akujue zaidi.
Mimi naitwa Tiger au Afande Tiger.
Okay. Kwa timu yote nzima ni ya maafande.
Kutoka Maafande Genge.
Okay.
Ndio blaza.
Bwana, tunaanzia kwenye kiatu, kimekaaje hiki?
Kiatu. Umekiona hichi kiatu. Hata cha zamani lakini kinaoga 50,000.
50,000. Unyamwezi fulani. Kwa tunaona pensi fulani ambayo limekaa hivi.
Hii pesa ni 25.
Okay.
Ndio.
25. Pamoja na nguo ya juu pia.
Hii nguo ya juu ni 5,000.
5,000.
Ndio.
Ndani mpo kama moja ya t-shirt kabambe sana za kisasa hivi.
Hii hapa.
Timu gani hiyo?
Mimi navaaga tu, sijui timu, mradi tu nikae vizuri.
Okay.
Yaani wewe ukikaa vizuri navaa tu mimi kwa aje. Kuchukua si timu gani sielewi ya timu, navaa tu, mradi ukae vizuri.
Okay.
Hii hapa
Imechukua shilingi ngapi?
Ni 15,000 tu.
15,000. Vizuri sana.
Ndivyo kaka.
Kama kichwani pia imekaaje?
Blaza. Hapa ni buku tu kushevu.
Okay.
Na basi.
Wanaona weusi fulani hivi labda umetupia gharama kubwa.
Hapana blaza. Yaani hiyo ndio kisi hivyo nywele zangu hiyo.
Wewe ambao unanitizama, karibu, tupo huko maeneo ya Ottawa. Alafu tunakuja kuenjoy kama jinsi ambavyo unavyoona, na tunakukaribisha na wewe pia ambao hujawahi kuja huku, njoo tu enjoy. Next week njoo tu enjoy kama sisi. Kama una stress zako, kama una mpenzi wako ambaye anakuchanganya kichwa, njoo huku ujipoze kabisa. Hamna noma, fresh.
Yeah, vizuri sana.